Bi Wavinya Ndeti aliye mwaniaji wa ugavana wa kaunti ya Machakos pamoja na baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper katika kaunti hiyo wametoa tishio zao kuhusiana na uamuzi uliotolewa na tume ya IEBC kwamba Bi Wavinya Ndeti hafai kuwania kiti hicho kwa kile kilichoelezwa ni kukiuka sheria za uchaguzi. Enaeli Luseno anaeleza.
IEBC, uamuzi lazima uwe wa haki. Watu wa Machakos wameongea kwa sauti moja.
Wakiongozwa na katibu wa kitaifa wa chama hicho na aliye mbunge wa Kathiani Robert Mbui, mwenzake wa Matungulu Stephen Mule, mbunge wa Eala na aliye mgombea mwenza Peter Mathuki, wamemnyoshea kidole cha lawama Seneta Muthama wakidai ndiye aliyechochea uamuzi huo.
And now they are being influenced by some mercenaries all over everywhere so that they can derive you your right.
Wavinya Ndeti ni wa chama ya Wiper. Muache kumpeleka kotini na mambo ya CCU.
Tume huru ya IEBC jana ilifutilia mbali uhalali wa Wavinya Ndeti kuwania ugavana katika kaunti ya Machakos. Hii ni baada ya kubainika kwamba Wavinya ni mwanachama wa vyama viwili, uamuzi ambao Wavinya amesema atakata rufaa.
We are appealing it in court. And I want to say there is a court that already made a decision. And there was a ruling saying that I'm a member of Wiper. Why would another organ come up with information saying that Wavinya, why would IEBC come up with other information saying that Wavinya is not a member of Wiper? While the Political Party Tribunal Court came out very clearly that I was a member of Wiper.
Peter Kyalo Kyuli aliye katibu mkuu wa Wiper katika kaunti ya Machakos aliwasilisha ombi la kutaka uteuzi wa Wavinya Ndeti kubatilishwa. Ombi hilo la Kyuli liliungwa mkono na Seneta Muthama, lilidai kwamba Bi Wavinya alijiunga na chama cha Wiper siku mbili baada ya kutamatika kwa makataa ya IEBC ya Aprili 4. Mlalamishi alidai Wavinya bado ni mwanachama wa CCU na kwamba alitia saini vyeti vya wawaniaji.
So as far as I'm concerned, I am not in two parties and I cannot be in two parties.
Kwa upande wake, mgombea mwenza wa Bi Ndeti Peter Mathuki amesema watatafuta suluhu kwa mujibu wa sheria kuhusiana na swala hilo, akisisitiza kuwa Wavinya alijiunga na chama cha Wiper kabla ya kukamilika kwa makataa, huku akimlaumu Muthama kwa kile alichodai ni kusababisha mgawanyiko ndani ya Wiper.
Na ukiangalia sheria inasema 120 days before elections. 120 days means mwezi wa 4. Mheshimiwa Wavinya aliingia mwezi wa 3.
Enaeli Luseno, MBC Taarifa.